Kundi msubiriane. Nendeni pale mkaingie, eh? Nendeni mkaingie. Mimi mwenyewe sijui wanaume wanaingia wapi. Eti wanawake wanaingilia wapi? Wanawake wanaingilia wapi? Tafuteni, hakikisheni mnakuwa pamoja. Eh? Punguza wanawake.
Yes. 1 kg khalas. 1 kg finish.
Bei gani kama hiyo? Kilo ngapi? Hapa labda uelezee tu.
Sheikh Mohamed.
Sheikh Mohamed anakuita huko. Hapa saba saba.
Leo saba masajid.
Unaelezea tu wewe unaona.
Sogea kidogo, toa historia hapa. Wewe sauti yako tunaipenda bwana.
Na?
Toa historia kidogo ya hii misikiti saba.
Leo hii si kumbukumbu nzuri. Maulid ndio mwenyewe zaidi.
Mimi sina kumbukumbu nayo nzuri pia.
Basi.
Jamani.
Wapi hapa? Huu hapa.
Mahujaji, hapa mbele tunapopaona ni eneo la misikiti saba.
Wacha msikiti huu hapa.
Misikiti hii mimi sina historia nayo
Mismura
Muulize Muhammad.
kwa sababu usizungumze lile ambalo sio na elimu nalo, lakini inshallah tutakapokuwa na elimu nalo basi tutakuwa wenye kulielezea vizuri hata tutakapokuwa kule maeneo ya hotelini inshallah. Lakini tunaambiwa kwamba hii ni misikiti saba, na sisi wengine bahati mbaya hatukuweza kuishi katika huu mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna baadhi ya historia zingine za ndani ya mji huu zimetupita, na hapa
Sasa twende Uhud tu.
hatutashuka, bali ni kwamba tutakuwa tu wenye kuangalia juu juu hivi hivi na kuondoka. Kuna huo msikiti hapo Jami al-Khandaq, na
Mwambie tuondoke.
kama mnavyoona hivyo.
Mwambie tuondoke.
Kwa hiyo hatutakuwa wenye kushuka, bali tutakuwa ni wenye kwenda Uhud moja kwa moja inshallah,
Asije kama anaenda kupaki
على أحد.
ili kuokoa na muda nao pia vile vile, na jua kama mnavyoliona, jua kila linapozidi basi hali ya afya nazo pia zina.
muda.
Lakini daraja la Kigamboni
Baada ya sekunde chache tutakuwa wenye kushuka na kutembea eneo hili la mlima Uhud. Kama mnavyoona watu hapo juu ya kilima pale, na tutapata historia kwa pamoja na wenzetu wa eneo hili, na kama watakuwa hawajafika basi inshallah tutaelezeana, lakini ingelipendeza pamoja kwamba tuwe na wenzetu ili tupate historia ya Uhud kwa ukamilifu wake, na tuangalie pamoja kwa pamoja. Eneo hili watu ni wengi kama mnavyoshuhudia.
Tuwasubiri wenzetu hapa afu tunaenda pamoja. Eh? Tunaenda pale kwenye makaburi pale ya mashahidi, tunaenda kuelezewa pale.
استغل هذه الفرصة وشد على بقية الرماة فقتلهم، وصاح في قريش أن ارجعوا عن قريش، يعني يعني بعد النصر، كان النصر رجعت الهزيمة وشاع في صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. شاع في القوم أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قتل. إلي أيها يا قوم، إلي أيها الناس.
Masahaba wengi walikhalifu amri na wakawa wanakimbilia kukusanya ngawira. Sasa hii ikawa ni sababu ya kushindwa Waislamu na wakapigwa vibaya kabisa. Na amiri jeshi wa upande wa makafiri wakati ule alikuwa Khalid bin Walid. Baada ya kuona kwamba hapa kwenye jabali ambao ndio wanaona mzunguko wote wa hapa hala hapa, akaona kwamba hawa wameteremka, akazungukia Khalid bin Walid na jeshi lake, wakawa maaskari Waislamu wako katikati baina makafiri huku na makafiri huku, wakapigwa vibaya sana. Kwa hivyo hii imeonyesha kwamba mtu asihalifu amri ya viongozi wake, hasa kiongozi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmeambiwa mkae hapa, hata ikiwa mmeona mmeshinda, lakini mnatakiwa mubakie mpaka kwa amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa shukeni, ndio wakashuke. Kwa hivyo hii ikasababisha Waislamu washindwe, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawalinda, lakini ikawa ndo sababu ya kufa amiri jeshi mzuri ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hamza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji, ni wa maujaji wa Tauhidi, taasisi ya Tauhidi Development Network ambao wapo katika kilima cha Jabal Rumati katika mji huu wa Madina. Kila
Mlima gani wa Uhudi?
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa jina naitwa Ramla Abedi. Tuko hapa kwenye ziara, tuko kwenye mlima Uhudi, Jama Uhudi. Kwa hiyo tupo katika ziara ambayo tumeanza tangia asubuhi na hadi sasa hivi tuko katika maeneo hayo ambayo wenzetu walikuwa wamepigania vita huko ambapo kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa kweli ziara hii ni nzuri na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia tangia tumeingia katika maeneo yetu yote ya Maka mpaka sasa hivi tuko hapa Madina, tunaendelea vizuri kwa pamoja, na pia tunawashukuru sana viongozi wetu wa Tauhid. Kwa kweli ushirikiano ambao waliotuonyesha ni mkubwa mno, na pia tunawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia tena, na tunaomba tena na Mwenyezi Mungu akipenda basi na sisi tuje turudi tena katika maeneo haya. Nakushukuru sana.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Fatuma Omari Masanga, natoka maeneo ya mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani, kijiji cha Bweni. Nashukuru sana kupata fursa ya kuja huku hija. Tumekuja hija, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, hii taasisi ya Tauhidi si mchezo. Maana tumekuja kwenye hija, lakini na matembezi tumetembea sehemu nyingi ambazo tulikuwa tunaziona kwenye video, lakini leo tumezishuhudia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu awezeshe Tauhidi. Na tena msipoteze nafasi. Naombeni anotaka kuhija aanze kuanza kuweka nafasi mapema ili asikose nafasi hii, maana tumefanya hija kwa kupumzika na sasa tunafanya matembezi ambayo hatuna maumivu. Mimi jinsi ya matatizo yangu ya miguu mpaka ukanikuta nimepanda kwenye mlima huu, basi wameniwezesha hawa Tauhidi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na wamenishika mkono mpaka nimefika hapa kwenye hichi kilele. Asanteni sana.
pande mwingine
Haya, mimi Halima Suleiman Ayub kutoka mkoa wa Kaskazini B.
hapo wanaongea uko juu ya mlima, changamka haraka haraka.
Namshukuru Allah na nashukuru Tauhid kwa kunifikisha hapa juu ya mlima huu, na wala sikufikiria kama nitafika kwenye mlima huu. Hii yote ni Allah Mwenyezi Mungu alionijalia na Tauhidi alionipa mazoezi ya kunifundisha, na mimi mwenyewe nikaweza kujua kama huu ndio mlima Uhud ambao alikuwa mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zaituni Saidi Kimaro kutoka wilaya Hai, mkoa wa Kilimanjaro, Moshi. Mimi hapa niko katika mlima wa Uhudi kwa kufuata matembezi ya ziara ya hija. Ndio hapa ndio tunamalizia malizia, tuko juu kabisa ya mlima wa Uhudi. Pia tunawashukuru sana taasisi ya Tauhidi kwa kutuwezesha kufika katika mlima huu. Hii ilikuwa ni historia kwangu tu, lakini kwa leo mimi mwenyewe nimejionea, na nashukuru sana taasisi ya Tauhidi kwa kuwezesha kufika hapa.
Ah, twende malizia.
Mimi naitwa Madina Juma Kemilembe, natokea Dar es Salaam.
Njoo Zainab, malizie na mwenzako hapo, twins wako.
Mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa. Leo sikujua kama ningeweza kufika hapa kwa sababu nilikuwa naumwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa. Nawashukuru sana Tauhidi kwa kutuwezesha kufika hapa, ambapo tulikuwa tunasoma kwenye historia na kwenye Qur'ani tunasoma jinsi Mtume alivyopigana na vita na maadui zake, lakini akawa amewashinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alivyopigana Mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio tunaona matunda yake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa.
Alete bana.
Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Aisha Nyasama, ni hujaji. Nimekuja kwenye hija nikiambatana na taasisi ya Tauhid. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumefanya hija yetu vizuri sana mpaka leo hii tuko katika ziara kwenye mji mtakatifu wa Madina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuko kwenye vilima hivi. Hivi ni vilima vya history. Ni vilima ambavyo waumini wengi wa Kiislamu walipigana hapa na walifariki na baadhi yao kuzikwa katika makaburi yaliyopo kwenye vilima hivi. Asante, alhamdulillahi rabbil alamin.
Zainabu namalizia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, mimi naitwa Zainab Shabani, ni Hajat wa mwaka 2019, nimetokea Tanzania, taasisi ya Tauhid. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na taasisi hii. Ni taasisi mahiri kwa kweli, nimesikia kupitia marafiki zangu, lakini alhamdulillahi rabbil alamin tumefanya ibada yetu ya hija vizuri, salama salimini, kwa umoja, kwa kuongozwa. Alhamdulillah, na leo hii tuko siku ya tatu sasa katika mji wa Madina, mji mtukufu wa Mtume, ambapo tumetembelea maeneo yote muhimu. Jana tumefanya ibada katika viwanja vya peponi vya Raudha, lakini leo tumetembelea Masjidi Kipraten, tumetembelea Masjidi Kuba, na leo hii kama mnavyoona tuko katika milima ya Uhudi, ambapo tunashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake waliweza kupigana vita, lakini alhamdulillah tunamshukuru Allah, baadhi ya maswahaba waliweza kufariki, lakini yote ni kadara za Allah, na hiyo yote inatufundisha sisi Waislamu tushikamane katika ibada, lakini pia tushikamane, tusiache nguzo hii. Waislamu, ndugu zangu wenzangu wa Tanzania, tunaswali sana, tunatekeleza ibada, lakini tunatekeleza nguzo nne. Nguzo hii ya tano ni muhimu sana, ina kihistoria katika imani, ina kihistoria katika mwongozo wa duniani, lakini kesho akhera. Nawashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, naiombea familia yangu, naiombea nchi yangu, naiombea taasisi hii, na inshallah Allah akijalia familia zetu ziwe miongoni mwa familia na Waislamu wenzetu waweze kufika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.